Mbowe gaidi. Dr. Slaa huyu ndio ambaye ameandika vitabu vya kuitukana CHADEMA, ndio ambaye aliondoka CHADEMA kipindi ambacho CHADEMA inatakiwa kuchukua nchi, akapunguza nguvu kwa kwenda kuungana na CCM. Leo hayo mapenzi ya kuipenda CHADEMA ametoka wapi? Lakini kuna viongozi wengine ambao sehemu kubwa ni viongozi walioshindwa ambao wana hasira tu. Mmoja wapo ni Mheshimiwa Lema, mwingine ni Msigwa, yuko nyuma ya Lissu. Msigwa ameshindwa kanda hii kwa uchaguzi ambao ulikuwa huru na haki, yeye akiwa mwenyekiti. Lakini nimesikitishwa sana na kauli za Mheshimiwa Lema alizozisema juzi. Lema anasema uchaguzi wa kanda ya Nyasa ulikuwa ni mbaya kuliko uchaguzi wa TAMISEMI. Haya ni maneno niseme yasiyo na busara, pengine alidanganywa, ni maneno ya ovyo sana. Sisi ni wanakanda wa Nyasa, yeye alikuwa kaskazini, anasemeje habari za uchaguzi wetu? Uchaguzi ule umeendeshwa mwenyekiti wa chama akiwa Msigwa. Msigwa ameanza kufanya hila. Ofisi yake yote ilikuwa timu ya Msigwa. Gwamaka Mbugi ameratibu kampeni za Msigwa. Wakiwa kwenye vikao vya kamati tendaji ya kanda, wameingua, wamekata majina ya makatibu ambao walikuwa ni wapiga kura, ambao walikuwa wanajua kabisa ni kura ambazo zinaenda kumpigia kura Sugu, hazimuungi Msigwa. Mfano ni katibu wa jimbo la Rungwe, Awadi Kalonga. Awadi Kalonga ameenguliwa kwa sababu tu anamuunga mkono Sugu. Lakini baada ya Msigwa kuondoa, Lissu akamrudisha kwa sababu ni msaidizi wake. Lakini wakati ule Msigwa alimuondoa Kalonga kwa kumuonea, kwa sababu alijua ni kura ya Sugu. Sasa hizi ni hujuma. Nani aliyeanza hujuma? Sugu hakuwahi kuwa kiongozi wa hii kanda. Sugu hakuwa na mamlaka yoyote, na kipindi cha mwisho wala hakuwa mjumbe wa kamati kuu. Unasemeje uchaguzi ule kwamba haukuwa mzuri? Ni maneno ya kuwadanganya watu, kuwaaminisha kwamba Msigwa alikuwa na nguvu kanda ya Nyasa. Sisi ndio wapiga kura. Sisi Msigwa tulianza kumkataa toka uchaguzi wa 2019, lakini mfumo wa chama ulimbeba kwamba twendeni sasa bado na nini na Msigwa, tukampitisha Msigwa. Tena mimi nikitengeneza group la timu Msigwa wakati ule kumsupport. Tulimkataa Msigwa kwa sababu hakufanya kazi za chama. Watanzania wengi hamjui. Tuna wabunge wetu ambao walikuwa machachari bungeni. Sisi tulikuwa tunaitwa wabunge wa kitaifa, wakiwepo kina Msigwa, wakina Lema, wakina Sugu, wakina Wenje, wakina Heche. Hao walikuwa ni wabunge wa kitaifa, wakisimama mahali popote Tanzania wanavutia mtu yote kumsikiliza. Sasa Msigwa pamoja kuwa alikuwa ni mbunge wa kitaifa, alikuwa ni mtu muhimu ndani ya CHADEMA. Kazi za chama kanda ya Nyasa alikuwa hafanyi, alikuwa hazunguki. Amezunguka mwaka mmoja wa mwisho akishauriwa na katibu wake Gwamaka Mbugi kwamba zunguka. Ndio mwaka ambao Msigwa amezunguka akifanya kazi za chama. Kwa sisi tulikuwa tunamkataa kwa sababu tulikuwa tunamjua, na ndio maana mimi kwenye uchaguzi wangu mliona mimi sikuwa timu ya Msigwa wala sikuwa timu ya Sugu. Lakini baada ya kushinda tu niliamua kumuunga mkono Sugu kwa sababu najielewa, najua Msigwa kazi ya chama ilimshinda, hakuzunguka. Leo Lema anaongea uongo kwamba uchaguzi wa kanda ya Nyasa ulikuwa si uchaguzi mzuri. Haya ni maneno ya kupuuzwa kabisa. Na Lema atengue hii kauli. Nimesikia yeye jana anamwambia mwenyekiti kwamba aje aseme alfa, yeye sio alfa na omega. Mwenyekiti hajasema hayo maneno. Ni maneno tu ya watu ambao pengine hawajui maana hili neno alfa na omega. Lakini yeye aje atengue kauli kusema uchaguzi wa Nyasa ulikuwa mbaya. Aliyeharibu uchaguzi wa Nyasa alikuwa ni Msigwa. Lakini bado tulimudu. Tukiwa kwenye uchaguzi pale Makambako, Msigwa amefungia wajumbe kwenye hoteli. Uchaguzi unapaswa kuanza saa 4 tulipoti, sisi wajumbe wengine tumefika. Msigwa amefungia wajumbe kwenye hoteli. Yeye yuko huku, wajumbe wamefungiwa kwenye hoteli, wanalalamika. Mimi mwenyekiti wa mkoa anachat na wenyeviti wangu ambao walikuwa kwenye timu Msigwa. Ushahidi, nilikuwa nazungumza na katibu wa jimbo langu la Lupa Chunya Mkoto, anasema tumefungiwa, hii ni aibu, tunanyang'anywa simu, tunarudishiwa, hawatuamini. Mimi siwezi kuwapa kula. Na Mkoto alimpa kula Sugu, ambaye juzi alikuwa hapa, alikuwa kwenye press, alimpa kula Sugu, na timu Msigwa walimfukuza na kumpiga dakika za mwisho. Msigwa amefungia watu, na hii ndio system ambayo wanaitumia mpaka sasa. Wanafungia watu, hawawapi uhuru, wanawalazimisha watu. Yeye kama kiongozi wa kanda, kwa nini alikuwa anaogopa? Uchaguzi ule Msigwa ameandaa vijana wa hamasa kwa lengo la kutudhibiti sisi hata tusizungumze. Wakati kikao cha uchaguzi kinaendelea, mimi mwenyekiti wa mkoa anatafutwa na mwenyekiti mwenzangu Mheshimiwa Mungai, tunatoka nje tunajadiliana. Hamasa wanakuja kutuvamia vijana wa Msigwa, tunaanza kupigana nao. Nataka nitoke nje nachaniwa mpaka vifungo vya combat. Walioniona kwenye uchaguzi ule nilibadilisha nguo mara mbili. Alafu mnasema eti Msigwa ndo alionewa. Nani alimuonea mwenzie? Uchaguzi ule Msigwa alitumia rafu zote, alitumia madaraka yake vibaya. Na Sugu alikuwa sio kiongozi, nani angemsikiliza? Lakini tulipambana kwa sababu ndani ya wajumbe aliolaza Msigwa kwenye hoteli kuna wajumbe zaidi ya watano waliomsaliti Msigwa. Na waliwapiga na waliwafukuza kambini, wao wanajua.
Na mpaka sasa hivi kwenye kambi zao bado kuna watu ambao watampigia kura Mheshimiwa Mbowe kwa sababu wameona busara na hekima za Mheshimiwa Mbowe katika uchaguzi huu. Kwa hiyo mimi nitaka niseme Mheshimiwa Lema, Heche pamoja na wengine ambao wanamuunga mkono Lissu, tumieni lugha nzuri. Sisi tunawaheshimu kama watu ambao mmekitangaza chama chetu, watu wa kutumainiwa ndani ya Chadema. Na mimi sihitaji leo ile Lema aame au Heche aondoke. Hao watu tunawahitaji sana ndani ya nini? Ya chama chetu, ndio ukweli. Hao ni majiant, lakini kwa sababu ya kujipatia kula za Lissu wanaanza kudanganya watu. Hii kitu haikubaliki. Nataka nikwambie Lema, uchaguzi wa kanda ya Nyasa ndugu yako Msigwa aliuharibu kwa sehemu kubwa. Kigaila, Mrema hawakuhusika na chochote. Mkumbushe Msigwa kwamba alichelewesha watu ukumbini. Mkumbushe Msigwa kwamba alilaza watu hoteli, walifika saa 8, walifungiwa kama kuku, walikosa uhuru kwa lengo tu la kumuogopa Sugu. Sasa haya yote hayasemwi, sio kila mmoja anapenda kusema, wengine wanakaa kimya. Lema, acha kupotosha watu. Mimi mtu kama Lema ambaye anajitanabaisha kwamba ni nabii, nilitegemea sana angekuwa mpatanishi sana, kwa sababu Lema tumekuwa tukimheshimu kwamba ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Mkumbuke kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Lema ametangaza kufunga siku 7. Kama mjui, mimi nilifunga siku 4 kati ya siku 7 kwa sababu namheshimu Mungu, nikaheshimu jambo alilolisema Lema. Lakini mtu huyu yeye kumbe ndio amepoteza hofu ya Mungu. Kama anamgombanisha leo, anatamani mwenyekiti na makamu mwenyekiti wagombane, huyu mtu sio mwana wa Mungu. Ukisoma Mathayo 5 mstari wa 9 anasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Lema leo anataka makamu na mwenyekiti wagombane ili tu Lissu ashinde apate ujumbe wa kamati kuu. Ujumbe wa kamati kuu utapata braza, hata Mbowe ana uwezo wa kukuteua, lakini si kumwataki mwenyekiti kwa sababu tu umeshindwa kanda. Huyu Lema ambaye leo hii amemsema mambo mengi mwenyekiti Mbowe, Lema amepoteza mvuto kwenye kanda yake. Ndio watu kama aina Msigwa naye alikuwa afanyi kazi. Inapofika muda wa uchaguzi anaona kabisa huyu mzani anakwenda kushindwa. Amepigwa kwenye mikoa, amepigwa kwenye majimbo. Anaona hii ngoma ndashindwa, anaamua kujitoa. Amejitoa, uchaguzi kanda kaskazini umeenda, aliyeshinda amemuunga mkono Mbowe. Imekuwa tayari nini? Shida. Kwamba mwenyekiti mbaya sana, kwa sababu hata kwenye jimbo lake la Arusha sio kwamba eti Lema anakubalika sana ndani ya chama. Anaweza kana kubalika kwa wananchi, lakini ndani ya chama hajafanya kazi, watu wanajua. Na nchi hii kwenye majimbo kama ya Mbeya mjini, Arusha mjini, sijui Mwanza, sijui Dar es Salaam, watu walishaelimika, wanajua namna umuhimu wa kuchagua upinzani. Angesumbua Sugu pengine ambaye alikuwa na kura, tunajua na mtaji bado kwa wananchi, maana alikuwa na kura nyingi kuliko wabunge wote 2015. Lakini kutuanza kutuaminisha wao ni miungu mtu, wanaweza wakasema chochote wakadanganya. Hii dhambi Lema itubu kama kweli una hofu ya Mungu. Tubu dhambi ya kudanganya watu kwamba uchaguzi wa Nyasa ulikuwa ni uchaguzi ambao ulikuwa ni mbaya zaidi. Lakini kuna hoja nyingine ndugu zangu inayo